Marko sura ya 5 mstari wa 5. Biblia inasema, na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Hii ni habari ya mtu wa nchi ya Gerasi. Siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani. Akapewa roho ya hofu, akapigwa kichaa, alafu akatengwa na watu.
Ndio.
Akapewa masharti aishi makaburini na milimani, asiende supermarket, asiende kwenye send off, asiende kwenye kitchen party, asiende kwenye harusi, akae makaburini na milimani.
Ndio.
Shetani sio ndugu yako wewe.
Yes.
Mchukie shetani.
Ndio.
Hivyo ulivyo wewe, unataka uwe mbali sana, lakini shetani ndiye amekuweka hivyo ulivyo, ni shetani. Mkatae.
Jina la Yesu.
Mtu yule akatiwa hofu, akatoa kichaa, anakaa makaburini, anakaa milimani, mahali pa upweke ambapo hakuna watu. Aikaa makaburini, huzuni zinamjaa, hofu inamjaa, hana wa kuongea naye, anaona ni matuta tu, watu wako kimya makaburini, hofu inamjaa. Anaenda milimani, hakuna nyumba, hakuna watu, anajikatakata kwa mawe.
Yes.
Kuna watu biashara zenu hapa zimekatwa katwa kwa mawe.
Ndio.
Kuna watu hapa leo mnaishi makaburini hamjui, mnaishi milimani hamjui, na mnajikatakata kwa mawe hamjui.
Ndio mama. Ndio mama.
Bwana asifiwe. Shetani akitaka kuingizia hofu anakutenga na watu kwanza.
Yes.
Huyo hapa hafai, huyo hapa hafai, huyo hapa hafai. Unakuwa peke yako, peke yako. Ogopa kuwa peke yako.
Yes.
Heri wawili kuliko mmoja.
Ndio.
Uko peke yako, peke yako. Sitaki watu. Hapana. Lazima uwe na mtu kwenye maisha, lazima uwe na mtu. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Anakaa milimani tu, anapiga kelele, analia, akitembea makaburi, akitembea milima, anapiga makelele, analia tu. Kuna watu hapa mnapiga makelele kwenye vitanda vyenu, kwenye vyumba vyenu,
Yes.
mnaikatakata kwa mawe. Kwa nini? Hofu. Hofu ni roho mbaya.
Sana.
Wengine unamkufuru Mungu. Kama kuna Mungu mimi siangeniponya jamani. Yaani Mungu kabisa anajua mwaka wa 7 huu naumwa. Kama yupo siangeniponya. Mungu yupo na anakuona, na hata hapo ulipo ni neema yake tu.
Yupo. Yes, amina.
Haleluya.
Yes.
Mtu huyu akajikata kwa mawe. Kwa hiyo mapepo yana uwezo kufanya ufanye mambo ambayo hata wewe huyataki kuyafanya.
Yes.
Mapepo kama hauko vizuri na Kristo yana uwezo wa kukufanya ufanye mambo ambayo hata wewe moyo wako hautaki.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nani anapenda kujikata kwa mawe? Nani anapenda kukaa makaburini? Nani? Lakini yule kuna nguvu ilimsukuma aishi makaburini, afanye vituko.
Vitu ambavyo si vya kawaida, mwanadamu si vya kawaida. Hata hawa watu ambao wanaoana kwa jinsia moja sio wao. Ni mapepo yamewaingia, wanafanya mambo hata wao wakati mwingine hawataki.
Ndio. Ndio mama.
Lakini kuna nguvu inamsukuma. Anashukia, inakuwa tabia, anazoea. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Haleluya.
Amen.
Marko 5:3 anasema makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu minyororo, akaikatakata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda mtu huyu katika nchi ya Gerasi.
Yes.
Hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Walifunga minyororo, anakata. Wakifunga pingu, anakata. Wakimshika, hamwezi.
Ndio.
Nini? Kuna kitu kilikuwa kinaishi ndani yake chenye nguvu kuliko hao watu. Sijui utanielewa hii, na kuomba Mungu unielewe.
Yes.
Yule Mgerasi alikuwa na nguvu ndani yake iliyokuwa inawashinda watu wote. Anakata pingu, anakata kamba. Na wewe una nguvu ndani yako ya kiungu ambayo haiwezi kushindanishwa na nguvu yoyote.
Yes. Ndio. Amina.
Hawajanielewa.
Yes.
Hawajanielewa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kama mtu anafungwa kamba, anafungwa pingu, anakata, hakuna mtu kumsogelea, ana nguvu ya ziada, amewezeshwa na nguvu nyingine.
Ndio.
Na wewe kama unalogwa, kama wanakuchawia, wale wanga wanashindwa huko waliko, wanasema yule ni mwanga kuliko sisi. Manake una nguvu wezeshi ya Kristo ndani yako.
Ndio. Yes. Ndio mama.
Akatokea mwamba, rasakatabaka, mwamba imara.
Hey. Mwamba. Yesu
Alipotokea tu yule Mgerasi akapiga mbio, akapiga mbio, akapiga kelele, akasujudu.
Kristo. Hey. Ndio. Yes. Ndio.
Arisakata makareba kayanaka.
Tayari.
Wowote waliokuchawia biashara yako, waliokuangia watoto wako, waliokufanya hudumae, na kuambia watasujudu, watakusujudia, watasema kweli Yesu ni Mungu, watasema Yesu ni Mungu.
Wote. Leo. Yes. Yes, mama. Amina. Hey, tayari. Amina.
Walijaribu kufunga duka yako mara 7, imeshindikana.
Hey.
Walitaka nyumba yako iungue moto, imeshindikana.
Ndio.
Walitaka ufukuzwe kazi, imeshindikana.
Ndio mama.
Walitaka ufe, imeshindikana.
Ndio.
Lazima waje waseme Yesu ni Bwana, waseme Yesu ni Mungu, waseme Yesu ni Bwana, waseme Yesu ni Mungu.
Yes, mama. Hey. Ndio. Waseme
Nasema wameshindwa.
kwa jina la uweza la Yesu aliye hai.
Hey,
Yes.
Mgerasi alikuwa mbabe kwa watu. Watu wakifika tu hawamsogelei, maana ana nguvu ya ajabu.
Hey. Ndio. Yes.
Anakatakata kamba, anakatakata pingu.
Hey. Ndio.
Lakini akaingia mtu mmoja, jina lake ni Yesu Kristo.
Hey. Kristo aliye hai.
Arasa ya makatelebe sakata makaya.
Ndio.
Alipoonekana tu katika makaburi yale, katika milima ile, uwepo wake ulipoonekana tu, Mgerasi akakimbia mwenyewe, akajisalimisha mwenyewe, akasema tuna nini na wewe Yesu, mwana wa Mungu uliye juu, usitutese.
Yes. Hey. Ndio mama. Yes. Hey. Tayari. Hapo. Hey. Ndio. Kristo. Ndio.
Nasema wowote wanaokutesa, wowote wanaokuangia, umefukuzwa kazi, nasema kwa jina la Yesu watakusujudia, watakuomba msamaha.
Wote. Wote. Leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Amina. Yes, mama.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, Aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Umeokolewa na mwamba. Tembea kimwamba mwamba.
Ndio. Yes.